Wanachokifanya wa Kenya ni uhuni wa kutaka kutuharibia. Ni maneno ya mchambuzi SCANDA, ambapo mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania SCANDA 24 anasema kitendo cha Wakenya kulangua tiketi za mchezo wa Stars dhidi ya Morocco ni mchezo wa kihuni. Wakenya wanalangua tiketi za mechi za Tanzania dhidi ya Morocco ili watuharibie. Wameamua kufanya hivi kama umoja wa kitaifa wa wahuni na ni kitu ambacho kinapaswa kutuamsha kama vijana wa Tanzania. Vita ya bendera ya taifa, chapa ya nchi na Utanzania unapaswa kuwa mbele. Wanachokifanya wahuni wa Kenya tutakuja kuwaonyesha, naamini itatuamsha katika kulipenda taifa letu na wao kuwaonesha uhuni kama wakitoboa nusu fainali. Wasipotoboa watasalimika, wakitoboa watakuja kuona uhuni wakitemeke. Nitaiongoza vita ya kihuni kwa Wakenya. Ndiyo maana kila siku nalilia uzalendo. Linapokuja swala la kitaifa, inapaswa kuwa nchi kwanza, kisha mengine baadaye. Tambua kwamba wanatuonea wivu sana, na hivyo nimeshakaa kihuni, nitabaki da baada ya kufuzu, sababu taifa dogo la Kenya wakifanikiwa watakuja hapa. Ni maneno ya SCANDA ambaye ameweza kutoa maelezo yake baada ya Wakenya kuonesha umoja wao kwa kununua na kulangua tiketi za mchezo kati ya Taifa Stars na Morocco na kudai kwamba mchezo huo ni wa kihuni, unatakiwa kukemewa. Yani inatakiwa Tanzania tuwe wazalendo, lakini tuweze kuipigania nchi yetu. Linapokuja swala la nchi au timu ya taifa, nitakuwa wote tuache mambo mengine, tuwe wamoja. Hivyo kama Kenya ikifuzu na Tanzania ikashindwa, basi watakuwa Tanzania, lakini itakuwa ni mbaya zaidi kwa kuwa kejeli na masimango yatakuwa mengi zaidi. Wakenya wameonyesha masimango haya baada ya kuifunga Morocco goli 1 kwenye hatua ya makundi, kitendo ambacho kilionyesha kabisa wanaimudu hata Tanzania.